Ni TBC1. Karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki maalum ambacho tunaangazia ama tunaangalia suala zima la ukombozi wa Afrika. Ni kwa namna gani ukuu wa Mwafrika umefunikwa kwa takriban miaka mingi sana, lakini pia katika kufunikwa huku tunaweza tukajiondoa vipi na tukajipambanua na tukajiweka wazi. Mimi naitwa Anuari Mkama. Katika kulijadili hili nalo ama ninaye, niseme hivyo, ninaye mwanaharakati wa ukombozi wa fikra za Mwafrika, namzungumzia Prince Katega wa pili ambaye nipo naye hapa studio, atatufahamisha mambo mengi sana. Huyu ni mwanaharakati, ni mtafiti, lakini pia ni mwandishi wa vitabu, na pia tutapitia kitabu ambacho anataraji kukizindua mwaka huu. Tutakiangalia kwa kina kitabu hiki ambacho ninacho hapa ambacho kimeandikwa Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, na hiyo ndio mada yetu kubwa katika kipindi hiki maalum. Prince Katega wa pili, karibu sana.
Asante Mkama.
Naam, habari za niseme za wapi sasa, za Tanzania, za Uingereza?
Ya, of course ni zote za Uingereza. Uingereza tunaianza kwa sababu ndiko nilikopatia hii
Fikra hizi.
ya maana ndio kapata habari hizi huko. Ya, baada ya kwenda miaka 20 21 iliyopita hivi, kama mwaka mmoja hivi nikakutana na wana Pan Africa ambao ni harakati za ukombozi wa ukuu, so ya ukuu wa Mwafrika. Ya, ni harakati za ukuu wa Mwafrika, yani Pan African Congress Movement.
Naam, aha.
Ya, ukikutana nao hawa sasa ndio wanakupa habari ambazo sisi tumefichwa kabisa mashuleni, watu mpaka wanaopata ma PhD hujui habari hizo za Afrika za ukuu.
Kabisa.
Kwa hiyo na mimi nikaingia. Ya, kwa hivyo kwa sasa niko Tanzania kwa muda na nafanya sasa serious work ya mambo ambayo nimeyajua sasa nataka kuya impart kwa watu, viongozi na wananchi.
Utafiti kwa ndani. Aha. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza Prince Katega wa pili ni nani? Hebu tufahamishe na wafumbue kidogo watazamaji wetu, huyu ni nani?
Ya, mimi ni Mlangila, yaani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Kwa hiyo mimi natokea ukoo wa, okay, neno linalozoeleka wanasema machifu, lakini ni kings wale. Ya, wakama.
Naam.
Kwa hiyo mimi ni wa kingdom ya Kiamtwara, tunazo kingdoms 9 kule. Lakini kwa hiyo mojawapo hii ambayo ndio iko mjini. Kwa hiyo mimi ni katika line ya ufalme huo. Ya, ndio huyo ndio mimi. Mimi ni mwana, kama nilivyosema, ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Ya, na naposema fikra ni mindset. Tunataka kubadilisha mindset ya Waafrika. Lakini sasa wanasema charity begins at home, tunaanzia kujikita nyumbani Tanzania. Kwa kweli tunavyofikiri sio sawa sawa.
No.
Sio sawa sawa kabisa. Kwa hivyo mimi katika utafiti nimefanya utafiti nchi nyingi sana, nimeenda nchi 10 na tuseme zilizo nje ya Afrika ya kama 16 hivi.
Naam.
Ya, za Afrika si nyingi sana, lakini ni kwa sababu kwanza mambo yamefichwa kule. Yaani mambo ya ukuu wa Mwafrika tuliyofanya uvumbuzi, mambo mengi yako Ulaya.
Lakini labda tuanzie hapo Prince Katega wa pili.
Wameficha huko.
Inawezekana kwa sababu kuna vitabu vingi vimeandikwa. Wewe umeandika kitabu hiki na ukumbuka pia msomi mwingine Walter Rodney naye aliandika kitabu How Europe Underdeveloped Africa.
Yeah. Walter Rodney and the developed Africa, yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba tunawatupia lawama hawa wenzetu waliokuja kututawala wakati huo, na sisi tulikuwa tufanye chochote.
Wazungu na Waarabu.
Inawezekana pia hiko upo na wewe wanakuzungumza hivyo, labda unawatupia lawama, lakini labda
Ni kwa sababu wamefichwa habari. Ndio maana kwenye kitabu hiki naona nimeweka hapa. Naona tulicho nacho ni mnyororo ambao umefungwa, nimeweka hapa, of course huwezi kuutia ndani, lakini kwamba vichwani mwetu kwenye brains.
picha Naam, labda kiinue kidogo mtazamaji akione hii picha kwa sababu ni picha ambayo una mnyororo, lakini kuna mtu Mwafrika ni kama vile alivaa ngozi mask ya kizungu, sasa anaivua.
Alikuwa amevaa mask ya kizungu. Sasa hiyo kufuri, Prince Katega wa pili ndiye anakuja na ufunguo. Nimerealize huu mnyororo mbaya sana. Mnyororo hiyo alikuwa ametufunga mikononi ni mizuri kwa sababu mtu atakwambia bwana umefungwa ndugu yangu. Lakini sasa walivyoonekana wamekata miguuni na mikononi ikabaki hapa. Hatuoni, kwa hiyo huwezi kumsaidia mtu. Naona huyu msomi bwana.
Sasa hebu tuambie, umetembea nchi nyingi, umekaa huko Uingereza kwa wao ambao ndio walitutawala, uligundua yapi ambayo wametuficha sisi ambao tuliyafanya makubwa?
Yeah. Yes. Yeah. Nafurahi swali la kuanzia zuri sana.
Naam.
Hatuna habari za mambo yetu. Yeah? Hatujui sisi tumewahi kufanya nini. Historia, naona nilikuwa nimesoma tu mambo ya marketing na nini, lakini PhD yangu nimefanya African World History.
Naam.
Ya ukweli. Kama unasema vitabu vipo, unasema tunatupia lawama. Anayetupa lawama ni yule ambaye amefahamu. Ya? Kwanza mambo mengine uko obvious, nisiingie kwanza deep kwenye mambo ninayofanya.
Kabisa kwenye kitabu.
Obvious, si walitutawala hapa. Ya? Nasema kwa mfano Colonization ni crime. It is a crime like any other crime.
Kosa la jinai kabisa.
Yeah. Naona ni crime ambayo kwa sababu wametufundisha hatuoni, wanasheria wote hawaoni kama, na mimi katika harakati zangu hizi tusha plan kuwapeleka kuwashtaki. Colonization walitutawala, wametuua, alafu wametuletea elimu ya makaratasi, wakati sisi hatukuwa na elimu ya mashuleni, kwa sababu sisi tumevumbua moto, tumevumbua kulima. Kulikuwa watu hawalimi, walikuwa wanaenda kugather huko. Sasa mvua zikinyesha siku tatu mnakula nini? Ya? Tukavumbua kutoa wanyama kadhaa tuwalete nyumbani. Mtu saizi unajua kama ni easy. Ah, si tunafuga mbuzi. Mbuzi walikuwa porini. Sasa it takes a genius Mwafrika mwenye akili nyingi kwamba hamna bwana tuwafuge hawa. Eh? Ni jambo kubwa, lakini sasa hayo mambo hatuoni kwa sababu yafundishwi shuleni. Kwa hiyo sisi ni wavumbuzi, na hiyo tumevumbua kulima bila kwenda shule ya kilimo. Tumevumbua kutengeneza moto bila kwenda kwenye science ya shule. Kwa hiyo haya mambo hayasemwi, tunaonekana kama vile dunia ilikuwa hivyo hivyo. No. Sasa ukienda huko sasa ndio unakuta kumbe wamehifadhi hayo mambo. Yeah? Na tumejikita mpaka kuandika. Ukienda kwenye mapango watu wameandika. Imagine kalamu gani inaandika kwenye jiwe. Alafu leo mambo yameandikwa hata miaka 800, 1200 iliyopita bado yanasomeka, hayafutiki.
Naam, lakini Dr. Prince Katega wa pili, kijana wa sasa hivi, kijana wa kileo, pengine anakusikia, anakutazama hivi sasa na kusikiliza, anaweza akasema Prince Katega wa pili anaongea nini?
Yeah.
Kwa sababu hawa ndio ambao wametuletea shule, wametuletea dini, pengine tungepigana, teknolojia tunayo hivi sasa, tunaonekana katika televisheni, kamera, ni hawa hawa ambao tunasema ni watu wabaya. Inawezekana sasa anapata shaka na nyinyi wa Afrika mnaojiita wana majumui wa Afrika
Lazima apate. Na hayo ndio yamo kwenye kitabu hiki. Kuna chapter hapa naorodhesha uvumbuzi. Yaani ndio nakwambia hawatuambii, imefunikwa ukuu wetu. Sisi nimeshasema hapo tumelima, tumetengeneza moto, ina maana kila kitu cha moto cha sasa ujue tumeanzia sisi. Sisi tumevumbua moto, haukuweka moto. Mungu alivyoumba hakuweka moto pale, hatukukuta. Kwa hiyo tumelima. Kwa hiyo kilimo chochote, hata ungeboresha ukalima na trekta 30, lakini mimi ndio nimebuni kwamba you can plant, you know.
Vumbua
Hiyo ni kitu kikubwa. Baada ya hapo tumeanza kuandika. Tume 500 BC pale ziwa around the lake. Kwenye vitabu nilikuwa nasoma kwamba around the lake ndio kuliko uvumbuliwa kufua chuma. Katika kujikita kwenyewe nimekuta ni Bukoba. Yeah? Iko kabisa Maruku pale. 5 yes.
kwa utafiti uliofanya,
Na iko kabisa, na kunakuta bao pale limeandikwa zama, yeah? Kwamba miaka nilikuwa nasikia ni miaka 500. No, sorry, 400. Yeah. Sasa nikakuta kumbe ni 500 BC. Unaona? Imeandikwa chuma, imefuliwa pale chuma, kuna mnara wa chuma. Kwa hivyo mtu hajui kwa sababu hajaambiwa, anadhani chuma wametengeneza wazungu. Kwa hiyo sisi ndio furnace, yeah? Inajulikana kwenye vitabu hivi ambavyo hatuvioni huku. Huwezi kufundisha shuleni hapa mpaka unamaliza chuo kikuu. Lakini sasa tumeyakuta. Tumechimbua dhahabu. Lakini tuna wanadanganya hao wanaosema wanadanganywa kwamba eti nyinyi mlikuwa mnacheza gorori, bao na dhahabu wakawabadilisha. Yaani uichimbue, uichome, utengeneze hapo acheze gorori.
labda pengine walikuwa waitambui.
Ndio nasema tulikuwa tunavaa dhahabu, tuna picha.
Aha.
Ndio nasema hayo mambo hawasemi.
Tulianza sisi hawasemi.
Sisi ndio tumechimbua dhahabu. Mzungu hakuja kuangalia dhahabu, kakuta sasa wamekuja kututawala, kuitawala mwenyewe. Kwa hiyo tumefanya hayo mambo na tumeendelea. Ukienda Misri, sasa leo Misri pia kama unavyosema hata elewa nadhani ni Arabuni. Na kweli kwenye ubalozi nimesikitika sana, nataka hata viongozi waweze kulike. Hivyo ndio naomba visa kwenda Arabuni, sio Egypt mara ya kwanza. Wameandika the Arabic Republic of Egypt. Imagine. Arabic Republic, kwa hiyo wameshapaita Arab. Ni Afrika pale. Kwa hiyo ukiona mambo ya Egypt makubwa utasema ya Waarabu. No. Walikuwa ni jet black, yani mweusi tea. Mapharaohs wote wale ni jet black. Mwaka 1967 ilifanya kongamano la UNESCO. Ndile ndio lilitambua rasmi kwamba kweli wa mapharaohs na Waafrika na wa Misri wote wa kale walikuwa weusi. Ilikuwa watu wanapinga pinga. Ya, lakini ilipitishwa rasmi kwa sababu ushahidi wa kutosha. Na sisi tukienda tumeona kwa mambo yaliyofanywa Misri, nataka nikuonyeshe hapo kwamba mambo hata ndege hii aeroplane tuna ushahidi kabisa. Kuna liko si tuliteje li sanamu, niite li sanamu, lakini lile mbao limekuwa designed, na ukiona of course hatuwezi kuandika yote, lakini itakuja kuyafikia kwamba watu wa Marekani kwenye jeshi zile ndege zao wamegundua tu kwamba walitumia mfumo wa lile sanamu lile, ya kwa sababu mtu ulikuwa limetupwa kwenye mambo ya birds, ya kwenye couple ya birds.
Sanamu ambayo ilitengenezwa.
Baadaye jamaa mbona hii kama sio bird? Ndio kusema ndege na kama ndege ile, yani ndege bird.
Ndiyo.
Akajivolirusha alikudondoka.
Likaglide kwa dakika kadhaa, wamekuja kupima vipimo vile vile ndio walivyotumia kwenye zile ndege.
Kwenye ndege za kwao sasa.
Kwa hiyo ina maana mimi najua hawajatuletea maendeleo.
Lakini sasa kwa sasa hivi wasomi wa sasa hivi wanaweza wakajiuliza sasa haya tunayozungumza kwa nini, yatatusaidia nini sisi?
Okay. Maswali yako mazuri sana. Ya maana sasa historia tunatuambia. Ya.
Muda ushapita sana.
Historia kazi yake tunasema ni dira, ya? Ni saa ya kukuonyesha wewe uliwahi kuwa nani, uliwahi kufanya nini, na pia lazima ujue uliwahi kufanywa nini na nani, na je, unatakiwa kuwa wapi? Sasa uko wapi? Sasa kama mimi nimevumbua mpaka nikachora hiyo, Waafrika wenzangu wakachora hiyo kitu, wakatengeneza sanamu ya kutengeneza ndege baadaye kidogo, ya? Na hapo tunaongelea mwaka 1800 hivi, wanasema Rome ndio ilivyotengenezwa. Ngaje wanakuja kuitua kama miaka 900 hivi iliyopita. Kwa hivyo kama unajua kwamba babu yangu bwana alikuwa mfugaji na alikuwa na ng'ombe 800 kwa mfano. Wewe sasa hizi huko Dar es Salaam huko lakini huna kitu. Utasema kumbe tumewahi. Sasa inakupa self esteem, kujiamini kwamba sasa tutaanza kukataa yale maneno ya kuitwa third world. There is only one world. Imagine mpaka viongozi wakubwa kabisa, sisi wa taifa la dunia ya tatu. Hayo wametulisha hayo. Kuna kitu tunaita post traumatic slave syndrome. Mtu akikutawala miaka mingi hiyo, hata akili yako kwanza unakubali kutawaliwa. Kama leo tunaona mambo ya viongozi wanakwenda Ujerumani, wanaenda kwenye ushauri. Huwezi kushauriwa na Mjerumani. Huyo ni colonizer wako. Sasa ukijua alichokufanya, si historia inakuonyesha ulifanywa nini, utaongea lugha sasa yangu ya kwamba twende kuwadai, twende kudai fidia sisi. Reparation.
Aha.
Mmetucolonize, mmebeba mali zetu na hutajua kama zipo. Okay, nijibu umesema inatusaidia nini? Nikisema sasa kwamba tuna vichwa vya wafalme kama 6 viko Ujerumani. Wafalme wetu.
Yeah.
Imagine kwa mfano uambiwe kichwa cha Mwalimu Nyerere tumekikuta walikichomoa, utasimama utalala kweli? Na je, kwa nini walikibeba? Wanajua kina nguvu. Watemi, ndio maana hata na shirika langu lingine ya maybe tusingefikia huko la okay, kwa Kiingereza sababu ni kwa Afrika yote, tumesajili Kiingereza lakini tafsiri yake nitasema inaitwa United Kingdoms of Africa.
Aha, aha. Sawa sawa.
Umoja wa wakuu wa jadi wa Afrika. Hawa wakuu wa jadi ndio hao makings hao. Unaona hata wewe jina unaitwa kama
Jina la kichifu Mkama.
na Mkama. Sisi Wakama ndio wafalme, ndio kings. Wale wana nguvu, wale wanaletwa na Mungu na wanafanya rituals. Sisi tunahitaji, yani kuna mila zinatengenezwa ambazo zinaleta nguvu.
Mila zile.
Wale watu ndio walikuwa wanajua mvua zitanyesha. Hawahitaji kusikiliza kwenye vyombo vya habari Hata juzi wamekusema, wamesema kutakuwa na kimo.
Jiografia, kujua hali ya hewa.
Hakuna, watu wamefanya tambiko wamekipiga. Lakini hatuwatumii. Kwa hiyo haya mambo nayasema ili ujue ala, hivi kulikuwa na wafalme. Kulikuwa na Mangimeri. Wakamuua kichwa wakapeleka. Wameenda kufanya nini? Tukidai kwa sababu kipo.
Kinasongea mbano.
Yeah, inasongea. Wamemfanyaje? Wamemfunga na kamba, tunahitaji Kiswahili.
Na walimkata, walimnyonga,
Ya, walimnyonga mara tatu, kamba inakatika. Sasa hicho kichwa kina nguvu. Sasa watu wasongea wasipolijua. Lakini kwa sababu ushakuwa Tanzania, hata Mheshimiwa Mama Samia, Suluhu Hassan mama letu, akijua kwamba kumbe familia ile bwana kuna mtu alinyongwa mara tatu, lazima atafutwe watoto zake, wana nguvu hao.
rais wetu.
Liti Kidanga wa Singida.
Naam, lakini Prince Katega wa pili, nyinyi ndio wasomi wetu tunaowategemea. Na unapokuja dhana ya kwamba tumwaminishe kijana wa sasa, pengine msomi wa sasa aamini kwamba sisi tuna uwezo, anasema wasomi wetu nao wanakwenda huko sasa katika mataifa hayo ambayo tutawala na wanaishi huko, wanakaa huko. Pengine tulitegemea wangekaa kwetu, wangetufungua haya wakiwa na sisi katika mazingira yetu. Uone kwamba nyinyi pia inawezekana mnachangia kuwafanya kuona kwamba naam, mpo wengi, mpo wengi.
Ukisema nyinyi, mimi unanionea. Na mimi nasema wale hawajui. Mimi si nimekuja. Kuna mtu kanilipia nauli. Unaona niko hapa. Sasa na wao tunatakiwa, kwa sababu hii videos tunasembeza kwenye ma YouTube, wanaona, wataanza kujua, lakini wako kule. Yeah, of course hata mtu adai kuambia, wewe bwana, sasa unatuambia watu wanalipenda swali la kulijibu.
Kwa nini uko Uingereza?
Nakumbuka mtu mmoja Dennis Mpagaze aliandika makala about me.
Au kwa nini unaitwa Prince?
Akasema Prince Katega wa pili yuko anakula na kunywa walivyo hivyo wazungu. Nikasema hey, kama tunaweza si wametuibia. Ukienda na mimi angalau watoto wangu wakasomea huko. Si nimepunguza kidogo ile hasara. Ya, lakini tunachofanya ni kama hapa. Narudi nyumbani ya ili haya mambo niyaseme. Usingenikuta London huko kuniambia, lakini nimekuja hapa. Kwa hiyo nimetembea, nimeangalia machifu, kumbe bado tunao makings, ya? Wako. Na nimeenda kabisa, wananipeleka mpaka ndani, wanakuja mkoba, wasema hii bwana ndio ilikuwa kama kuna mvua inasumbua hiki. Ilikuwa kama kuna ya, wamenipeleka, nimeenda sehemu nyingi tu.
Hatuwezi kuzitaja zote, lakini hata wanaonifuatilia kwenye YouTube channel, kwa mfano Kiingereza United Kingdoms of Africa, lakini K ya KA, wanaona nimetembea na record videos, nimeenda, unakuta mtu anakuambia hapa kwenye mwamba huu ikitokea balaa lolote limetokea, kuna wizi au nini, tukiuliza wajajitokeza, tunakwenda wote pale, tunasali pale, tukimaliza tukisema tunaondoka, wewe hutoki kama ndio umefanya mhalifu. Hizo nguvu bado zipo, miamba bado ipo, ni ya Mungu yule yule, lakini hata polisi watatumia, wanatafuta kesi, wanafuatilia mwizi hawampati, lakini ukienda kwenye mikoba ipo.
Ile ile, na si ushirikina
Sasa ushirikina nitakuuliza maana yake nini? Hayo ndio maneno hayo.
ambayo tumeyachukua huko.
Ile ni nguvu ya Mungu. Kama ni kushirikina, shirikina tu. Kama maana sikushirikina mimi sijui maana yake.
Kwa haya tukisema ushirikina, maana ndio maneno ambayo tumelishwa na wale watutawala.
Tumelishwa. Lakini nenda Ulaya utaona wana mavitu walivyoiba hapa.
Tujione wadhaifu.
Ya? Umesema hili nini?
No.
Misri kulikuwa sio kulikuwa bado kuna lakini walibeba kitu kinaitwa tekem. Tekem kwa lugha ya Kikamau. Yaani Wakamau ndio wa Misri wa kale. Ya? Ni mnara lakini ni mwamba mmoja. Mnara umekwenda juu. Ya? Sasa ile wanaita ina resurrection power, nguvu ya ufufuko wa nguvu ya ardhi ya, na nchi. Wamebeba ni moja nimelikuta liko Vatican City kwa papa pale kwenye nani basilica ile St. Peter's. Katikati papa nako kaa kuwa anahubiria watu ndio liko pale. Sasa kama kushirikina, yani lile liko kwenye kanisa mama, kanisa la kwanza duniani ni Catholic Church, liko pale. Nenda London kwenye River Thames wameweka pale kabisa mnara, wameiba mnara wameubeba, wameweka London. Mmoja uko Paris, karibu na Louvre Museum. Mwingine uko Washington DC, wanaweka kwenye nyumba zao za serikali. Mwingine niliukuta, nilikuwa sijawahi kusoma kitabu about it, lakini uko Uturuki. Kwa sababu Uturuki Warumi ndio walikokuwa wanatutawalia pale. Wa Misri, Wagiriki walikuwa Misri, lakini hao wakaja pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona sehemu zote nchi ambazo tunasema zimeendelea zina mavitu yetu hayo ya nguvu. Sasa tukijua mawaziri wanaohusika utamaduni wakituona sasa, tutawaambia tunajua hata namna ya kuvitengeneza.
Lakini sasa tunajuaje wakati wenzetu wameshatuzidi katika suala zima la maendeleo ya kupashana habari, taarifa za kwenye vitabu? Haya tutaweza kuwafikia vipi watu wakafahamu kwamba sisi ukuu wa Mwafrika ulifunikwa? Inabidi sasa tuufunue na tujionyeshe kwamba sisi tuna uwezo. Tutaweza kweli ama ni ndoto za kufikirika?
Umesema tunawezaje? Na ndio nasema twende nami, ndio maana nasema twende nami Prince Katega wa pili.
Au ni peke yako utaweza katika hili?
Si ndio? Why not? Ndio maana nasema tumeshatembea hata watu wa BASATA wana support, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo officially tumeshaandikiana kwamba tushirikiane. Yatawezekana sana kwa sababu we know.
Kwa njia gani? Labda amepanga njia gani labda?
Kama nilisema, nilikuwa sijasema hapa.
Naam.
Tumeandaa tamasha la uzinduzi sio wa vitabu tu, tutakuwa na vitabu vitatu, hiki pamoja na vingine ambavyo tunamalizia, lakini tutakuwa tunazindua rasmi harakati za ukombozi wa fikra. Tutakuwa pale kama hivyo wao ma Kings tutakuwa nao 10 ya tutakuwa na, unajua hapa kuna kusema utamaduni tutafikia ngoma tu ya? Na hili nataka kabisa lazima Wizara ya Utamaduni tulipigie debe. Hakuna somo la utamaduni shuleni. Kwa nini? Sasa wewe Wizara ya Utamaduni alafu haufundishwi, tunaujuaje? Sasa utamaduni ndio mila na jadi, ndio hizo kujua nguvu zilizomo katika mawe yetu, katika mito fulani kuna visima ya? Yaani visima vyenye nguvu. Hata mtu anaweza kaa na tabia mbaya sana, wanamuogesha mle.
Kuna dhana ambayo kwa sababu ni mwanahistoria, dhana ya ukoloni mamboleo ambayo ndio hivi ipo hivi sasa. Tunazungumza ukoloni ambao walikuja kinguvu wakatutawala, lakini sasa wanakuja ukoloni mamboleo, wanapitia katika njia za muziki, wanapitia katika njia za televisheni, vitu vyetu vya habari pengine, na njia nyingi wanazitumia hivi sasa.
Yes, yeah. Yeah.
Sasa hizo njia, tamasha ni jambo la kwanza, na mimi umelisema bila shaka tutashiriki katika tamasha, lakini unafikiri ukoloni mamboleo na hizi fikra zetu za Afrika kujikomboa, huoni kwamba tumeshazidiwa kete hapa sasa?
Yeah. Ndio nasema kila watu wanasema Rome haikujengwa siku moja. Ndio. Haya mambo na mimi kwa sababu niko kwenye field. Watu yani hapa hata watu wakinipigia lazima wanipate, yani nina followers wengi, wazee kwa vijana, watu wa dini na wasio na dini. Kwa sababu wanagundua na wafungua tu. Mimi naongea na watu, ninapoongea kwenye chombo kama hiki, watu wako China, wa Tanzania watasikia, watu wako mbali. Kwa hivyo haitachukua muda mrefu kama wao walivyotumia muda mrefu. Kwa sababu ilibidi hata kusafiri mpaka atoke pwani hapa kufika Tanga ilikuwa inamchukua siku, weeks. Kwa hiyo habari hizi zitafika na watu wanaona haziharibu chochote cha Mwafrika, wanakuletea nguvu.
Unaanza kujua.
Naam, ni kweli kwa sababu nachosema hivi itakuwa nyepesi kwa sababu ukoloni mamboleo tumesema unapita kwenye muziki, katuni kwa watoto wetu, vijana wetu wakiwa wadogo wanaangalia katuni.
Kwa hiyo itakuwa nyepesi. Yes.
Sasa ndo napata picha kwamba sisi tunaweza tukawa na kasi ya namna hiyo. Prince Katega, na kuna watu wanamsaidia naye hata kwenye katuni nyingine zinawezesha ukomavu wa Kimwafrika.
Yeah.
Mtoto akiangalia katuni anasema ah, kumbe Afrika tunaweza. Lakini sasa hivi akiangalia
Hata toys. Sisi kwa mfano Ulaya, ambako nasema watu walio kule wa Afrika wale waliopelekwa huko babu zao na nini, ambao ndio Pan Africans ambao wamesema tusaidia kutuinspire kujua haya mambo. Ukuti mtoto wa Mwafrika aliyejitambua ana toy ya kizungu. Zinatengenezwa viwandani, wanaamua kutengeneza nini, yani toy kwa mfano vile viwanasesere wale dori, sorry, yeah.
midoli. Midoli.
Unatengeneza dori ya mweusi. Unakuta madukani hapa wanauza duka nguo za Kiswahili, lakini yale manani yote ya dummies ya kizungu. Kuna mmoja jirani yangu sema nimenunua na kununulia rangi tu please ile jeusi. Kwa hiyo haya mambo tukiyasema mtu anaona kweli.
Lakini sasa wasomi wetu na wasema hawa wengi ndio mmepata shahada zenu za juu huko katika hayo mataifa.
Yeah.
Sasa tunatoka wapi? Tunatoka vipi?
Haya mambo yanaweza kubadilika one day tu. Tunaanza kufundisha elimu sio ya vyeti. Elimu ambaye ni kupata ujuzi. Yeah? Knowledge should be power, but paper. Nataka tangu darasa la kwanza wakituruhusu tu, na naamini chombo hiki kitasikika. Tuje tushare nao mawazo tulio nayo sasa, ya? Kwamba mtoto tangu darasa la kwanza kuwe na masomo ya kushona, ya kulima, ya ujenzi wa nyumba, shughuli hizo tangu akiwa mdogo. Na sisi tuna uwezo wa kuleta watu wako nchini. Mimi nazungukia tu, wanaita waganga, wanadharaulika tu, lakini wanajua kusoma. Akikuona anajua huyu ana kipawa hiki. Sasa ukiwa wanacheza pale, ya? Unaweza kusema huyu anaonekana tumempa vitu vyote, lakini anataka kama anatengeneza gari, tairi, anafanya hivi. Unaona, hayo mambo yanafundishwa tangu primary. Wakija kufika mtoto anaanza hata kuweka kishikizo. Akija kufika darasa la 7 anajua hata kukata shati na gauni. Unampeleka form 4, huyu anakuwa ni anajua kufanya modeling, anakuwa mwana mitindo. Ametoka, umpe karatasi usimpe, yeye anaenda kuanza. You see? Lakini sisi sasa ndio mfumo wa elimu hauko sawa.
Naam.
Yote hiyo tumefichwa kwa sababu tunasema wao ndio wametuletea elimu tulionayo ni ya kwao. Hawakuikuta, tulikuwa na mfumo wetu, nimeshasema tumejenga pyramid bila kwenda shuleni. Pyramid niseme tu kwa faida yako na ya mtazamaji. Pyramid jengo ambalo urefu wake kwa mfano zile tatu za Giza ambazo mimi nimeingia, nimeshinda, I've been there twice. Ina sawa sawa na urefu wa ghorofa 48 za leo. Can you believe this? Na ya mwisho imejengwa mwaka 2250 BC. Kwa miaka 4200 Waafrika wenzetu Makamau walijenga pyramid. You get my point? Bila kwenda darasani. That means hii ya darasani inatuchelewesha sana. Hata bungeni kuna wanaosema kwani unampa mtoto miaka yote unasoma history, physics, alafu anakufundisha eti China kuna mito mitatu. Mlima mrefu huko Everest ili iweje?
Sawa, lakini sasa naona muda wetu unakimbia kweli.
Yeah.
Lakini sasa ukiangalia hapa Prince Katega wa pili, mambo yote waliofanya wazungu yalikuwa ni mabaya.
Yeah.
Hatuwezi kuviunganisha hivi vitu, mambo yao mazuri na sisi yetu mazuri ambayo tunayaamini tukaunga pamoja. Nikiangalia fikra zako ni kama vile unasema chote walichokifanya ni kibaya.
Kibaya.
Chote.
Chote.
Hakuna kizuri kilichofanyika.
Kipi? Toa mfano, yani nataka kufungua utoa kwako alafu tuendelee.
Teknolojia tunaiona sasa imekuja.
Ndio hapo nimesema sema kwenye kitabu hiki hiki ulisema Wikipedia, labda ukukimaliza. Iko chapter nzima inaonyesha kwamba wanavyosema wamefumbua wazungu havina ushahidi. Mambo, let me tell you, na mimi kama sema hii habari nimeipata huko, lakini kusipata kwa mzungu. Ya? Wako watu walibebwa hapa, watu 100 million kwa uchache walibebwa Afrika kwenda kufanya watumwa kule. Sasa kufanya utumwa ni nini? Wale ndio wameenda kufanya kazi kwenye viwanda, ndio walikuwa wanalima. Kwa hiyo tunaposema oh, Ulaya bwana imeendelea, imeendeleza na sisi na tuna proof. Sasa unaposema teknolojia, nakwambia naweza kaorodhesha hapa mambo kama ningekuwa na muda, ya? Tena huwa kuna mtu hata ukiingia YouTube unasema 100 black inventors, ya? Mambo 100 makubwa yaliyovumbuliwa. Kwanza ni traffic lights, amevumbua mtu mweusi. Lakini kwa sababu yuko Marekani, mnadhani ndio. Haya, unasema teknolojia internet. Kupata internet ambayo ni kasi, kompyuta ya kasi, ni nani, Nigeria, yuko Marekani. Tuna majina yao na patent number ziko. Ile stethoscope anavaga daktari kupima moyo, Mwafrika. Mtu aliye mashine ya kutengeneza viatu, mashine ya kukata nyasi, mashine zile za kudetect, umeweka kwenye nyumba, we uko mbali, unaona mtu aliyefika kwenye nyumba.
Yes.
Unaona? Kwa sababu vimetoka huko.
Vingi Mwafrika.
Sasa karibu vyote vimefanywa. Hata aliyevumbua gari ya kwanza.
Sasa unamwambia nini mtazamaji wetu? Kwa sababu najua uzinduzi.
Okay, mtazamaji kwanza namwambia hivi. Nina mambo matatu makubwa nayoyafanya ambayo hata akinitafuta atafaidika. Of course vitabu vipo, lakini kitabu hiki ukipate unapiga simu, unalipia namba 0715 35 30 76 na ni namba yangu. Hata kama hukunipata mimi utapata msaidizi wangu. Kwanza utapata kitabu, utapata hiyo elimu. Pili, kuna mambo kwa mfano hata kina mama, mtu unakuta najua namna unaweza ukataka kwamba nataka kuzaa, kubadilisha, nilikuwa nazaa wasichana watupu. Kiniona nitakwambia very simple thing cha kufanya. Watu wanavaa mambo ya uzazi wa mpango, wanakula vidonge mwaka mzima, na akishataka kuzaa inashindikana. Ukinipigia nitakwambia very simple. Huli ulimezi chochote rafiki yangu.
Sawa, katika hili swala la fikra, hili swala la fikra wanawaambia nini katika kujitambua kama wenyewe kama Waafrika, watazamaji wetu?
Ya, kwa hiyo hayo mambo mengi ya nawaambia jitambue. Lakini sasa anajitambuaje? Ndio kwenda na mimi, kwa sababu hii harakati serikali ikitusaidia, na naomba itusaidie na itatusaidia. Haya mambo tuwafundishe watu wawe wengi, siwezi kwenda peke yangu, sio? Kwa hivyo watu wajue. Of course naendaga hata mwenyewe vyuo vikuu huko, lakini sasa sio rasmi. Tunataka tupate shirika linaloona kwamba hapa bwana huyu ndio tunakwenda naye, kama ni utamaduni, kama ni elimu, hata wa afya. Hizo dawa tunazotumia zinatuathiri, lakini mimi wakinifuata na wajua hata waganga ambao wanaweza kufanya hivyo vitu bila kula chochote. Mtoto kama anasema utazaa lini, mimi mtoto wa 10 kwetu, lakini tunazidiana miaka miwili miwili kamili. Kwa hiyo walikuwa wanafanya vitu, lakini leo tunatumia fedha ya wanasema, na msemo wangu nasema Mungu anatushangaa na shetani anatucheka. Mbona Watanzania mnaagiza dawa Ujerumani wakati ziko hapa? Tukijitambua hivi, lingine sasa wahitaji hata kunitafuta. Wanawajua waganga, lakini makanisa yanazuia zuiwa, nadhani kupiga ramli, sijui irizi. Irizi ni kama hii, ni irizi tu.
Sasa muda mwingine wanatembea na ungo wanatutisha sasa.
Ya kutembea na Mungu ni teknolojia bwana kubwa tu.
Aha.
Ushai kuona wameanguka wakaumia? Hiyo ndio hiyo wametulisha, tunajua kufanya na wamekuta sisi tunafanya. Na sasa tatizo dhana mbovu potofu kwamba kila anayetembea na ungo ni mchawi. Ule ni usafiri tu. Unaenda kutibu wewe, kama hivyo umesema ni Mwanza huko, uko pale sio umemfuata Manzese au wapi, anakuangalia, anajua hii. Unajua sasa hivi wanachotumia wachawi, wanatumia magonjwa yanayojulikana. Unaonekana kwa sababu una kisukari, lakini akisema sema hii sio kisukari ya sukari, hii imetengenezwa. Sasa kinaona kama ni kule nyumbani hivi kuna issue. Sasa aanze kubuku basi. Ndio anachukua ungo, anafika nyumbani, anaona, anarudi, anakusaidia.
Sasa uone sio kama anafitinisha mgombane.
Kwani ukienda polisi wanaanza kusema umefanya na nani?
Sawa.
Hiyo bwana, hiyo ndio fikra.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nakushukuru sana Prince Katega, mtazamaji wa
Yeah. Ya, kwa hiyo akinitafuta kwenye namba hiyo 0715353076 watapata mengi, na serikali watanitafuta, tusaidie tunapoweza kusaidia.
sawa. Nakushukuru sana, nakushukuru sana Prince Katega. Bila shaka wakati mwingine tena tutakualika, naona muda wetu umekimbia kabisa. Mtazamaji, yeye ni mwandishi wa kitabu hiki ambacho nachokiona hivi sasa, kitabu ambacho kinaandika Ukuu wa Mwafrika uliofunikwa, Prince Katega wa pili.
Tena endelea na chini hapo, endelea.
Na pia anasema yajue mambo kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue, mambo 90 na kati yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue.
Yajue mambo 90 kati hawataki uyajue.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho utakizindua, umesema mwezi wa 7. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Ya, kwenye Sabasaba kabisa ground pale.
Kwenye 7 7, sawa sawa.
Kiuliza Prince Katega wa pili, mabango utaliona na picha yangu, unakuja unafaidi vyakula vya kienyeji vinatapikwa pale.
Utaona. Sawa. Sawa sawa.
Tuache kula chips.
Tunashukuru. Asante sana. Basi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja katika kipindi hiki ambacho tumeangalia namna gani Mwafrika anaweza kukombolewa kifikra. Mimi naitwa Anuari Mkama, asante na kwaheri.